Bondia ukipigwa mwenzako akadondoka chini, basi wewe utakuwa na neutral corner. Sitamhesabia mtu akiwa amesimama, na ukiwa umepigwa umeona umeumia, basi utapiga goti chini, nitakuhesabia. Mchezo mwema.
Haya bwana, maneno hayo. When I say box you box, when I say leave you leave. Round ya kwanza,
Seconds out of the ring.
pambano la pili kwa siku hii ya leo la utangulizi, ambapo tutakuwa na mapambano ya utangulizi takriban 6 kabla ya pambano la ubingwa ambalo linamkutanisha Cosmas Cheka dhidi ya Enoch Phiri.
Seconds out of the ring. Round ya kwanza.
Hatujamgusia kabisa Francis hapa, lakini baadaye tutagusa. Naam, kona nyekundu, huyo ni Emmanuel Elias. Tuangalie nini ambacho kipo na wakongwe hawa wapo wakitueleza, hao wakiwa wanatupa kile ambacho wanakiona. Na hapa advantage iko kwa nani, Ashraf? Kwa kuangalia tu, kwa macho ya kuona tu.
Hapo tu kwa kuona bwana, unaona kama nyekundu anacheza vizuri sana, kwa sababu bado anaona ngumi na anaona anatembea vizuri, japo kwa anatembea na miguu, lakini ngumi inafanya kazi.
Huyu anaonekana anampenda sana Francis Cheka. Anavaa bukta zile ambazo Francis Cheka alikuwa anapenda kuzivaa rangi zake. Francis, anatoka gym yako nini huyu?
Naam. Sijui sababu sijafahamu bado, lakini ni vizuri sababu vijana sasa hivi wanakuwa wengi sana. Kokote kutokea ni furaha kwa sisi ambao tunapenda boxing kama vile.
Na Ashraf, kwa nini unadhani kwamba mabondia wengi hapa tumeangalia raundi ya kwanza na ya pili, lakini hatujaona kile ambacho mzazi wa Morogoro wa ngumi Francis Cheka kwa akifanya, akitembea na jab na kuweza kusukuma jab jab, kusukuma ngumi. Zinaona wote wanakwenda tu kushambulia bila kuwa na kikingio cha jab.
Unajua mabondia wengi kila mtu na mchezo wake. Kuna wengine wanapenda kuiga mchezo wa mtu kutokana na vile anavyocheza. Kama wachezaji wa mpira unaona mitaani, wengine wanajiita Ronaldo, wengine wanajiita nani. Unaona? Na asilimia wingi ilikuwa tunaona kwamba maboksa wengi kama mdogo wangu hapa Cheka, kwamba asilimia wingi sana wanamuiga katika staili yake, na wengine wana performance vizuri sana. Unaona, kwa staili yake yeye, kwa sababu ndio ambayo ilikuwa inampa kwamba kujulikana kwa staili yake, kwamba inampa pia vile kumpa ubingwa.
Haya, sikia vitasa hivyo. Morogoro wanapenda ngumi kweli kweli. Ngumi hizo na hii ni pambano la pili kama ndio unawasha TV yako. Bondia Emmanuel Elias ambaye ana gloves nyekundu kutoka kona nyekundu, akijaribu kuonyesha kwamba ngumi zinacheza vipi, lakini hapa hamna mtu akuja kukusaidia. Ukienda huko kocha anakuambia pale ingia hivi, wewe rudi hivi, lakini akili yako ndio inakufanya uweze kujua nini kinaendelea. Haya ni mapambano ya utangulizi kabla hujaangalia pambano la UBO. Akisema Emmanuel Elias bado haijaingia, bado imetulia, haijatulia bado, twende kidogo kidogo, lakini
Kwa sababu kama unavyoona hapo, kadri tunavyokuwa tunaangalia mabadiliko ya ngumi, mabondia wanabadilika kadri time inavyoenda, kwa sababu unavyomuona sasa hivi huyo Southpaw kila time inapoenda naye anabadilika. Unaona, kila anapoenda naye anabadilisha mchezo. Kwa hiyo game zinabadilika.
unavyomuona Elias mpaka sasa hivi punch yake ina nguvu au nini ambacho unaweza kusema kwamba anakitegemea sana Emmanuel Elias? Nini anakitegemea Cheka?
Huyu mrefu
Huyu mwenye bukta ambayo nyeupe.
bukti nyeupe anajaribu kupiga jebu na ngumi zote duniani. Ukianza na jebu ni bondia ambao anaweza kufanya kitu kizuri zaidi, sababu unakuwa unaweza kumwangalia jebu kitu gani yule anaweza kufanya, na ukijua kila kitu ambacho anaweza kukifanya na ukamshinda.
Naam.
Hilo naweza kupa advantage kidogo, sababu anamwangalia anapiga jebu kila wakati. Na huyu mfupi seli yake ni kama ya Tyson, sababu lazima yeye amfuate aingie. Maana unaona ana spidi kali sana na anajitahidi kuingia, unaona kwa kasi hivi, unaona hizo
Shadow zimekuwa nyingi, anapiga shadow nyingi, anaingia ndani.
Unaona hizo. Afa amechukua mbinu ya Tyson, huyu amechukua mbinu kama Lennox Lewis, bado hajapata uzoefu kabisa. Uzoefu tu bado, uzoefu. Mabondia yetu ni wazuri bila safari tupokuwa nao.
Naam, Ashraf. Nini tathmini yako ya raundi ya kwanza?
Raundi ya kwanza mimi naona performance zote zinafanana. Zinafanana kwa sababu mweupe kacheza vizuri, japokuwa alikuwa kashusha kidogo spidi, na yule mwenye bukta ambaye blue corner tulikuwa tumeona performance yake mwanzo na sasa hivi ambavyo alivyokuwa amechangamka.
Naam, ni pambano la pili kwa usiku wa leo, likiwa ni pambano la usindikizaji, pambano la ubingwa wa UBO ambapo Cosmas Cheka atakuwa anaonyeshana kazi na Enoch Phiri. Raundi ya pili hiyo, tunamwangalia hapa mabondia hao wawili Emmanuel Elias na Kondo wakionyeshana kazi. Nani yuko vizuri?
Hayo tutayaona, lakini unaweza ukawa Toli Mvinje ukadondoshwa na sisimizi, unaweza ukawa sisimizi ukakanyagwa na tembo. Hayo ndio mambo ambayo kwenye ngumi, lakini wamerudi kivingine hawa.
Kama unavyomwona mwenye bukta manjano anacheza mchezo wa fighter. Hiyo ni fighter. Umeona? Sospo yake anaitumia kwenye fighter. Kama tunavyomwona Mike Tyson. Mike Tyson naye mchezo wake ni fighter, kwamba yeye anacheza kuingia ndani, anakuwa yuko hapo hapo anamface mtu moja kwa moja.
Na Cheka, nini kilichobadilika?
Mbadilika sababu wanashambuliana kwa zamu. Washambuliana kwa zamu wao. Huyu anashambulia akiacha huyu akipumzika, huyu anashambulia. Sasa hivi una zamu ya mfupi akipiga sana anakosa, yeye mrefu anakuwa anasoma moja kwa moja, hapo anachelewa jibu yake, anachelewa. Anachelewa, kile kiangalia angalia anaanza anajua anakuwa na uwezo wa kumwangalia. Na huyu anakwenda kwa kasi, huyu mdogo angalia speed yake anakwenda. Yeye sasa anapokuwa huyu anarudi ana jamu, anarudi nyuma hivi. Anakuwa anazidi kumshesha na kitu kilikosa. Ile pia inasaidia wakati mwingine ingekuwa na uzoefu angepiga mbakati kali sana kama ilimkuta Kaseba kipindi kile.
Bwana, lazima aweke, lazima akumbushe ngumi moja. Ana kumbukumbu zote zote.
Ndio mfano wenyewe sasa ule kuwepo. Eti.
Ni round ya pili hii na tunakwenda tunahesabu dakika. Ngumi zikionekana akishado vizuri, akieleka kwenye kona, akihesabu, lakini pia akiwa na mahesabu kwamba nisiingie ovyo tu, naweza nikapiga ngumi lakini nikakutana nyingine.
Kwa sababu kama hapo unavyoona sasa hivi mwenye nyeupe hana panchi ya kutisha kwa opponent wake. Yaani mpinzani wake hana panchi ambayo ya kumtisha. Ndio maana inamfanya time zote anamuingia ndani na kuweza kupiga panchi kali na za spidi. Umeona eh? Lakini vile vile na huyu mwenye manjano kama ataamua kweli yani kupiga panchi kali, kwa sababu unapochezea style ile ya fighter unatakiwa ukiingia ndani uwe na panchi kali. Hautakiwi uingie ndani uwe na panchi dhaifu. Lakini hapo hapo inatakiwa na yeye huyu mwenye bukta nyeupe ajiangalie kwamba anapokuwa anatembea na hizo jabu, isiwe zote ni jabu za kuweza kumzuia mtu. Apige jabu ambayo ya kuweza kumwathiri yule adui wake.
Naam, jab za kuweza kumwathiri adui yake ambazo zinaweza kumdosha. Lakini karibia tunamaliza raundi ya pili hapa, na tunachoangalia bado mabondia hawa wanaonyeshana ubavu, nani yuko vizuri kuliko mwenzake, ingawa blue corner ameonekana kuwa na ujanja ujanja, lakini ngumi zake pia zikiwa zina uzito zaidi ya mwenzake, na anaonekana kutumia kila kitu. Cheka huyu
In fact anaiweza. In fact anaweza. Yeye na huyu bwana mdogo kutembea anaweza. Angalia kutembea. Yaani maana yake ana butterfly uzoefu bado. Huyu ni fight yake, angalia ni mzuri. Angalia ni fight yake. Anaweza ni ku attack. Unajua? Anakuwa anakwenda. Lakini na huyu pia na butterfly yake ni mzuri. Inamaanisha wakipata mechi kama hivyo za MTV mtawasaidia mara 3 mara 4 mara 5 hivi. Baada ya miaka miwili tutafurahi, tuna uondo mzuri zaidi. Tutapata uondo wa burudani safi kabisa kwa nchi ya Tanzania.
Ashraf anaweza akarudi blue corner akiwa na pumzi vile vile, kwa jinsi unavyomwona utimamu wa mwili wake.
Anaweza akarudi kwa sababu mchezo kadri unapokuwa round zinaenda pumzi inabadilika. Unaweza kaa round ya kwanza ukacheza vingine na pumzi, round ya pili vingine. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba hutoweza kufika round ya tatu na ya nne. Lakini kadri unapokuwa unacheza pumzi inabadilika. Kwa hiyo itarudi, atakaa na ataendelea mchezo vizuri tu kadri anapokuwa anaendelea kucheza.
Naam, ni pambano hilo la pili kwa usiku wa leo. Unachoweza kuangalia sasa hapa ni mabondia hawa pamoja na utangulizi. Red corner Emmanuel Elias akipigana Kondo ambaye yuko kona ya blue. Mabondia wazoefu Francis Cheka pamoja na Ashraf hapa ambao tuko nao katika uchambuzi moja kwa moja kupitia Azam TV. Wanatuelezea kiufundi nini kinatakiwa kifanyike, jambo gani linafanyika, lakini angalia kwa undani haya yanayozidi kujitwisha hapa, shughuli ndani ya shughuli, wanasema ni mawe kwa mawe, na nadhani Wasiwasi Mwabulambo pale ulingoni shughuli hii anaiona second out of the ring itakuwa, lakini angalia shughuli jinsi inavyokwenda.
Kama
Cosmas, I mean, huyu Emmanuel Elias.
tunavyoona hapo katika ngumi tunavyoziangalia, mwenye manjano timu zote na performance vizuri. Sasa huyu ambaye mrefu anajaribu kumpa nafasi sana kuweza kumruhusu kumfuata, na yule kwa sababu kajua ni mrefu Kwa hiyo lazima amkalie karibu ili aweze kufanya kufanikiwa. Lakini akikaa mbali, ina maana yule mwenye bukta nyeupe anafanya ile shughuli yake ambayo inamfanyisha kwamba aweze kuscore. Ndio maana time zote inaonekana anambana sana.
Cheka alikuwa anapiga na mabondia wengi ambao wapinzani wako wengi walikuwa ni wafupi.
Ndio.
Kwa staili hii wewe ulikuwa unafanya nini? Au huyu mwenye nyeupe anatakiwa afanye nini ili kuweza kucheza vizuri?
Mimi huyu mweupe anapenda kucheza mchezo ule pale. Anapenda kucheza huo mchezo butterfly. Lakini bado anazidi kuendeleza mbele, ndio maana nikamwambia Patrick kama Azam TV mtajitoa tena kuangalia bondia kama wachanga ili kuweza kuwanyanyua. Basi tupata ngome, tutaona ngome nzuri sana kwa hao vijana, sababu wote huyu ni fighter anajituma na huyu anajituma kucheza butterfly, lakini ambayo bado hajakuwa na uzoefu nao. Bado yupo kwenye kama amateur kufanya kupata uzoefu. Ulikuwa unaona kama zile bondia uzoefu ukutana nazo wanatoka. Unaona sehemu kama pale. Hii sehemu ya kutoka yeye, lakini hawezi kutoka, bado amekuwa mzito. Ndio maana zake na huyu in fight yake ni ashafanya maandalizi yake kwa kumwiga Tyson, unajua? Yaani huyo umwige Cheka, huyo umwige Tyson. Sasa huyo ameweza kuizoea, huyo hajaanza kuizoea ile butterfly ambayo kwa Francis Cheka au Mohamed Ali. Ndio maana hata nguo yake unaona amevaa kwa vile.
Naam. Raundi hiyo itakamilika, lakini wanasema uzito wa ngumi nao una utamu wake. Kondo akionekana kumwangalia Emmanuel akijaribu kumtafuta, na yeye kwake kama anavyosema hapa anajaribu style ya Tyson. Kwa hiyo yeye anachotaka ni kumdondosha mpinzani wake, lakini bado zile ngumi pamoja na kwamba nyingi amempiga usoni, bado anaonekana hajafikia lengo la kile alichokitaka kukipata, na bado tukiwa raundi ya tatu, imebakiza raundi moja. Raundi imekamilika hii na ni muda sasa wa kupitia kuchambua. Ashraf, haya ndio yaliyojitokeza katika raundi ya tatu.
Kama hivyo tunavyoangalia hapo kwamba huyu ambaye mwenye bukta nyeupe alichokuwa anakifanya anafanya, lakini hakiko kuwa kina uhai zaidi ya mwenziwe. Mwenziwe alikuwa anafanya kitu ambacho chenye nguvu, umeona eh? Afu alikuwa anaunga ngumi time zote, na ila tu kwamba huyu mwingine hajijui kwamba huu mchezo anaocheza unatakiwa uwe na panchi kali. Ndio kama anavyosema hapa champion hapa kwamba mchezo huo anaocheza Mike Tyson, siku zote ukimfuata mtu chini unatakiwa uwe na panchi kali. Siku zote huwezi kuingia chini ya mtu kama huna panchi.
Haya kwamba ukitaka kujifunza katika hayo, ukitaka kupiga ngumi kama Mike Iron Tyson lazima ufanye mazoezi, ukiinuka kutoka chini uibuke na ngumi ambayo ina nguvu. Raundi ya nne na ya mwisho ya pambano hii, tuone sasa nini ambacho mabondia hawa wametoka nacho, nani amekuja na kizuri ili kuweza kumalizia mpambano huu. Lakini ni kweli tutasubiri mpaka mambo yaishe? Haya, tutayaona haya. Mashabiki wanapiga kelele. Haya, angalia ngumi jinsi zinavyopigwa. Anaingia chini anapiga, ni combination hiyo. Piga combination nzuri kabisa. Piga combination. Mashabiki wakiwa wanashangilia. Bwana, ukiwa mshabiki wa ngumi wewe unashangilia tu, lakini hivi huwa zinauma eh?
Ngumi siku zote zinauma. Yaani ukikutana nayo hapo nazi lazima ushuke.
Ngumi inauma na ngumi ni furaha moja ya mchezo mzuri sana ambao kama utaweza kuenjoy kwa mtu wao ambao wanaweza kukutana na bondia ambaye anajua ngumi na anapenda kucheza ngumi, watu wakawa wanapenda kufuraha kuenjoy ngumi. Ngumi zina raha yake. Angalia hata michezo mingine pia, kwa yule mtu ambaye amejifunza kwa kupitia bondia mwenzake. Mimi nilijifunza kupitia Mohamed Ali mara nyingi sana. Ndio maana nikaweza kufanikiwa kwa automatic yangu jab moja kwa moja kama bondia yetu yale. Sasa nilijifunza kucheza raundi nyingi ili kuona vile ambao nimejifunza naweza kuvifanya kama yeye mwenyewe alikuwa amefanya. Ndio maana ikawa ngumi imefanyika vile.
Sawa, tunajifunza mengi hapa na mabondia wengi, vijana ambao wanasikiliza huko wanaweza kuwa wanapata mengi kutoka kwa Francis Cheka. Lakini hapa bado tunaangalia mabondia hawa vijana kabisa chipukizi wakiwa wanatupa kete zao kuonyesha kwamba na sisi tupo, tunahitaji kupata nafasi, tunahitaji mapambano mengi ili tuweze kuwa vizuri. Bado wanaonekana kuwa na pumzi, bado wanapeana vitasa, lakini ngumi zina mambo yake. Sekunde yoyote ukifanya kosa unaweza ukajikuta umelamba canvas, na haya ndio ambayo tunayaona hapa. Mabondia hawa kila mmoja akiwa na umakini, akijaribu kuzuia na mwenzake akijaribu kusukuma ngumi taratibu, mambo kama hivyo, anakwenda vitasa kidogo kidogo, wakiwa na hesabu round. Na bondia mwenye njano naona kama ingawa alikuwa amescore, lakini bado anaonekana kuendelea kutaka kushambulia.
Inaonekana.
Bado pumzi yake inamruhusu sana, na sasa hivi naona kama anataka kucheza kutumia timing zaidi kuliko mwanzo alivyokuwa anacheza. Yaani sasa hivi anacheza kwa hesabu, kwa sababu vile vile kadri unavyokuwa unacheza nguvu inapotea, pumzi inapotea, akili inapotea. Kwa hiyo akili vile vile unakuwa unajipanga tofauti tofauti kila round. Kwa hiyo kadri anavyokuwa anacheza na mchezo unabadilika time inavyoenda.
Naam, tunahesabu seconds hizo. Tunahesabu seconds hizo kabla ya pambano kumalizika. Nani kashinda hatujui, nani atamaliza hatujui. Ngumi uzuri wake ni kwamba subiri mpaka mchezo umekwisha. Anaweza akala mtu ya kidevu, alafu yule ulikuwa unamuona yeye anaongoza, usiamini kwa kile ambacho kinamkuta. Ni pambano huu ambao utakuwa una muda mchache kabla ya kukamilika, akisema hapana, bado ngumi zako hazina uzito. Haya, tunahesabu seconds za mwisho kabisa. Naam, pambano umekamilika. Tukirudi sasa Francis, ukiangalia hapo nini tulichokiona kwenye raundi ya mwisho?
Yeah. Raundi ya mwisho nimekiona kwa point umegawana, kwa hiyo amepiga ngumi takriban tatu za msingi zaidi, na huyo akiwa amepiga ngumi mbili. Kisa katika pale raundi hii moja, angalia hii ngumi ambayo imemkuta hii. Bado Patrick kuna uzoefu ndugu yangu. Yaani bado lazima tu watakuwa mabondi.
Lakini akipata game nyingi
Bado ni uzoefu tu, wana uwezo, tuna bondia wazuri sana. Lakini bado kuna uzoefu tu. Tuwajenge kwenye uzoefu zaidi. Na nyinyi ukina Patrick mwasaidie mechi 5 6 kama amri waona hawa hawa tena wakipata na wengine badilisha kubadilisha na waangalia nani anaweza.
si wewe unatakiwa uwatembelee gym watengeneze, uambie ngumi zinauma, wapige sparring na wewe. Bwana Ashraf wetu
Ni kweli.
Hivyo hivyo yani.
wanaupataje uzoefu?
Hivyo hivyo.
Anatakiwa aende wapi?
Lazima ingie pale kidogo. Yes, ndo baba bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Wajua sasa tuamini umetandika, umeweka gloves mapema, bado tunajua una uwezo vipi?
Bado bwana, Patrick bwana.
Yeah?
Mimi kwanza wakati naingia kwenye ngumi sikumtaarifu mtu naanza ngumi. Nilienda kule gym mazoezi, nikaanza mwenyewe mazoezi, nikacheza boxing. Nikachukuliwa na timu ya jeshi ya Chui, nikachukuliwa kwa Shomari Kimbao. Kutoka hapo nikaja Morogoro kuanza maisha na komando. Cha msingi zaidi, wakati naingia kwenye ngumi sikumtaarifu mtu. Sasa sidhani kama nimetulika daruga nimemwaga mtu. Kama nimemwaga mtu basi kweli nitakuwa nimetulika daruga. Lakini kama sikumwaga mtu basi inakuwa bado sikulika daruga. Sasa nimeingia kwenye ngumi sikumtaarifu mtu. Kwa nini nimwambie mtu kama nimetoka kwenye ngumi?
Haya, tupate matokeo sasa. Matokeo yako vipi? Tuende ulingoni kusikia.
Tunayo matokeo ya mechi ya ndondi hizi ambazo zimetoka kukamilika na kufuatana na uamuzi wa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1 Bakari Championi amescore 39 kwa 37. Judge namba 2 Robert Kasiga amescore 39 kwa 37. Judge namba 3 Anthony Ruta amescore 38 kwa 38. Na mshindi kwa wingi wa majaji ni toka Blue Corner, Jamal Rajab.
Naam, Shaban Rajab tumemwona hapa ambaye alionekana kushambulia mwanzo mwisho akibuka. Na hili nalo kwako wewe Ashraf, sahihi?
Rajabu iko sawa sawa kabisa, ni performance yake hasa kwa raundi ya mwisho amefanya vizuri. Tulikuwa tumeona target punches, tulikuwa tumeona hapo wakati zinarudiwa, kafanya vizuri, kusema haki kafanya vizuri, ila tu yule ambaye ameshindwa alimruhusu mwenyewe kucheza kwamba Shabani aweze kuingia kwake, lakini angalikuwa anacheza kwamba zile jab asimruhusu kuwa anamfuata, asingekuwa na matokeo namna hiyo. Yani lazima angekuwa anamuongoza tu asilimia zote.
Naam. Cheka, wewe kwako.
Naam. Mimi sipingi maamuzi ya majaji wala marefarii. Hiyo ilipaswa kwa kuangalia kizazi, ilipaswa tuwe draw kwanza.
Kwa Cheka kwake draw, lakini Masudi Lienye yupo tayari sasa kuwahoji mabondia hawa. Hebu tumsikilize mabondia hawa baada ya kutoka ulingoni kuonja misumari, wana nini cha kuzungumza? Masudi Lienye.
Nam, pambano la raundi 4 limekamilika hii leo. Ni yale mapambano ya utangulizi kati ya Emmanuel Elias na Jamal Rajabu. Bana, umepondeza kwa majaji wawili hii leo, lakini jaji mmoja ndo katoa suluhu. Umeshindwa kutumia urefu wako kwa mpinzani wako.
Hamna, ni matokeo jinsi yalivyo, sema nimejitrain vizuri, ila kwa umbali jinsi nilivyotoka na mpaka nilipofika hapa nilipoteza nguvu kimtindo, sema ni matokeo jinsi yalivyo, kwa huwezi kupinga matokeo.
Lakini Ima, unakumbuka ulichoniahidi wiki 3 zilizopita?
Ndio nakumbuka, sema ni matokeo jinsi yalivyo, uko huwezi kuwapinga majaji jinsi, na vile vile nilidhamini kama ni raundi 6 kama hivyo, lakini tumecheza raundi 4, sio mbaya.
Uliniambiaje?
Yeah.
Kiujumla unamuonaje mpinzani wako?
Mpinzani wangu ni wa kawaida, japokuwa kuna mistake mbili tatu, lakini ni wa kawaida tu.
Mimi nakushukuru sana.
Shukrani.
Emmanuel Elias huyo akizungumza nami akielezea namna gani ambavyo pambano lilikuwa kwa upande wake mpaka amefikia kupoteza hii leo, lakini amezungumzia pia umbali kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro imekuwa ni sababu nyingine ambayo imemfanya apoteze. Baba, hongera baba. Naona jicho lekundu.
Ah, kawaida, si unajua mchezo.
Unaikumbuka ilikuwa ni ngumi ya raundi ya ngapi hivi?
Ah, ili kwa ngumi ya raundi ya tatu hii.
Okay, kiujumla unamwonaje mpinzani wako?
Ah, bondia mzuri kafanya mazoezi. Bondia mzuri kafanya mazoezi, kajiandaa na mechi. Nampongeza, kacheza vizuri. Ipo vizuri yani.
Anakuzidi urefu kweli kweli, lakini umefanikiwa, ngumi zilikuwa zinafanikiwa kufika.
Ya, yani asingenizidi urefu angekuwa kimo changu, asingemaliza raundi, angekaa. Ila hiyo advantage ya urefu kidogo imeniwia ugumu mimi kumpiga, ila nashukuru Mungu nimempiga vizuri.
Umempiga vizuri.
Nimempiga vizuri tu, yani mwenyewe kakubali.
Nakushukuru sana.
Nashukuru na napenda kutoa shukrani zangu kwa bro mkubwa Bro Shabani na timu yangu ya ushindi Kingstone pamoja na Kozi Gym chini ya Mwalimu Lamajaa na Azam TV kwa ujumla na promoter Kaike.
Mbona umesahau Azam TV? Ah, poa poa.
Pamoja.